Mwaka huu nchi imekuwa na changamoto ya El Nino, mvua nyingi ya kupitiliza, na kwa hiyo kama ilivyo kwenye maeneo mengi ya nchi ambayo yanakabiliwa na changamoto ya mafuriko na miundombinu kuharibiwa, mkoa wa Songwe pia ni miongoni mwa mikoa ambayo imekumbwa na changamoto hiyo. Wilaya zetu nne ndio zimepata changamoto hiyo kubwa. Lakini kwa kweli timu zetu ya TANROADS na TARURA kila moja kwa barabara zake wamefanya kazi kubwa na wanaendelea kufanya kazi kubwa. Wito wetu ni kwamba baada ya kwanza ni wananchi wasikose huduma ya matumizi ya barabara pale inapotokea changamoto. Na kwa hiyo slogan, timu yetu ya mkoa imefanya kazi kubwa sana. Kila ambako nimeenda na kila ambako tumepata taarifa ya kuwepo kwa changamoto, timu imeenda kufanya marekebisho ya muda mfupi ili wananchi waendelee kutumia barabara. Lakini kwa maana ya muda mrefu sasa, ni jambo ambalo linahitaji tathmini ya kina kujua madhara na athari, ili baada ya kukamilika sasa, tukipata fedha tu twende tukafanye marekebisho ambayo yatawezesha mkoa kuendelea kuwa na mawasiliano muda wote.
Mkoa wa Songwe umepata athari kwa barabara katika wilaya za Songwe, wilaya ya Momba, wilaya ya Ileje, lakini na sehemu ndogo tu ya wilaya ya Mbozi. Na athari ile imegusa barabara ambazo ni muhimu sana kwa upande wa mkoa wetu wa Songwe kuweza kuweka maendeleo ya miundombinu. Barabara ya kuanza Garura kuja na Mkukwe ndo hapa sehemu tuliyokaa. Sehemu hii inaitwa Malangali. Daraja ambalo tunaliona hapa ni Mpona. Daraja la Mpona lipata athari ya mvua wakati zimenyesha kiasi kwamba mpako mawasiliano kati ya vijiji vya Namkukwe na Mpona vilikuwa vimekatika kabisa. Na kama mnavyoona chini yetu kuna basi ambalo liliweza kusombwa kutokana na athari ya mvua zile. Na serikali kama serikali na kwa kupitia waziri wetu wa ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa na mtendaji mkuu Mohamed Besta wametoa maelekezo na kujaribu kutupa na fedha kwa ajili ya kuhakikisha miundombinu hii yote ya serikali inaweza kupitika. Ni zaidi ya bilioni 5.7 kwa mkoa wetu kipekee zimeletwa kwa ajili ya athari ya mvua hizi. Lakini pia hatuna changamoto kubwa tofauti na sasa kuwaomba au kutoa rai watumiaji wa barabara hizi. Kwanza zile ambazo ni barabara ambazo ni za lami, tunawasihi wasimwage mafuta kwenye lami zile, kwa sababu adui ya lami ni mafuta. Lakini pia tuna alama za barabarani. Zile alama ni muhimu sana kwa wanaotumia barabara zetu kuonyesha hapa kuna spidi ya 50, hapa kuna ng'ombe wanavuka, hapa ni mwisho wa hifadhi ya barabara, hapa ni. Lakini wito mwingine kwenye vyanzo vya madaraja yetu, tunawaomba sasa wananchi wasitumie upande wa juu, wasilime kusababisha tabia nchi ya udongo uweze kuporomoka na kuja kuzima madaraja na baadaye kukata barabara. Mwisho nitoe wito pia kwa watumiaji wa wananchi ambao wanakuwa na mifugo yao wanapitisha kwenye barabara za vumbi. Ile mifugo inaenda inaharibu zile barabara na makaravati mwishowe yanaweza kuziba kutokana na zile dichi kuharibiwa na zile kwato za ng'ombe na mchanga ule ukaenda kwenye madichi ukaharibu zile miundombinu ya makaravati ambayo tunakuwa tumeweka.
Barabara yote hii ambayo mnaiona hapa ilizolewa na maji, iliondolewa kabisa na maji, na kulikuwa na hatari kubwa nyingi za kijamii ambazo zilipelekea hata upotevu wa maisha ya watu. Kuna mtu mmoja hapa karibu kabisa na eneo hili tuliposimama alipoteza maisha yake kwa sababu ya ule wingi wa maji ambayo yalikuwa yanapita juu ya barabara zaidi ya futi 12 au mita 4 mpaka 5 juu ya barabara. Tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kujali na kusikiliza vilio vya wananchi, lakini kuboresha maisha ya wananchi ambayo kwa muda huo wa nyuma hali ilikuwa ni mbaya. Kipande hiki tu unachokiona, kukivuka kwenda ng'ambo ya pili Watu walikuwa wanatumia zaidi ya shilingi 20,000 kuvuka eneo tu hili la kilomita 3, lakini baada ya hapa hali ilirejea kuwa nzuri. Lakini hatutakuwa wachoyo wa fadhila kama tusipowashukuru wataalam kutoka TANROADS mkoa wa Songwe ambao walifanya kila lililo ndani ya uwezo wao baada ya kuzipokea zile pesa na kuhakikisha kwamba pesa zote ambazo zimetolewa na serikali yetu zinatumika ipasavyo, na ndio tunayaona haya matunda ambayo leo hii wananchi wanapita hapa pakiwa pazuri, bila kujali mvua ambayo imenyesha mwaka huu iliyo kubwa kabisa, lakini bado barabara hii haikuweza kuteteleka kwa namna yoyote ile.
Kwanza tunaishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu, hasa baada ya changamoto ambayo tumeipata miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma tulipata maji yalikuwa yanaenda kwenye kijiji. Tulipoiambia TANROADS walikuja haraka na aliweka tuta, lakini kwa mwaka huu mvua zilipozidi, vile vile meneja wa TANROADS tulipompigia ni msikivu, akaja haraka sana na akaja kuangalia hapa. Na hapa mnapoangalia hapa, kipindi cha masika maji yalikuwa yamejaa sana kiasi kwamba hata watoto wa eneo hili walikuwa tunawavusha hapa. Lakini alipokuja, na alikuja katika kipindi cha mwafaka, walikuja na DC na DASI, wakaja wakaangalia, ndio akatuahidi kwamba jambo hili nitalitekeleza. Ndio maana daraja hili hapa amelianza, lakini alishatuahidi maji ambayo yanakwenda hivi vile vile karibu mita kadhaa ataliweka ili maji yote yaelekeze huko. Kwa hiyo kwa ujumla tunasema barabara hii ni mkombozi, kwa sababu barabara hii ni ukanda ambao ni wa tarafa ya Songwe, karibu watu 55,000. Ni barabara ambayo inaenda mpaka Muheza, mpaka makao makuu, ni kiunganishi cha kwenda mpaka Momba. Kwa hiyo bado tunaiomba serikali sikivu ya Mama Samia kupitia TANROADS kwamba barabara hii wanaweza wakaiunganisha mpaka Momba, na kama akiwezesha, tuna uhakika maeneo haya niliyoyataja yanaweza kutusaidia sana.